Mimi mwanangu Marioo, mimi nikwambia kitu moja. Upo kwenye timu yako, huenda wanakukumbusha au hawakukumbushi. Sisemi unakosea, sisemi usimpe msanii collab. No, wape collab my brother. You have that talent. Nyimbo ulizonazo ni nyingi sana, ukiziweka ndani haziwezi kuja kutoka. Lakini nakwambia kitu moja Omari, hii album ya The Godson, album ya The Godson, album yako ndio ina quality. Yaani album ya Marioo ndio ina muziki. Kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho. Huwezi kuskip. Mimi kwangu mimi ndio album bora yenye quality kubwa, ina standard nzuri. Umemix maproducer wengi, collab ulizozifanya za kueleweka, umechanganya wasanii, hujachukua wasanii wa taifa moja. Ghana, Nigeria, umeenda Rwanda, umeenda Uganda, umeenda Kenya, Tanzania. Bro, hiyo ni album kali. Katika kitu Marioo hiki nakizungumza my brother, katika quality ambayo uliandaa kwenye album, ni aibu na ni kitu kibaya sana kuacha album inaenda sasa unaanza kupandishia manyimbo mengine, watu wanatoka kwenye focus ya album. Mfano mdogo tu. Hiyo hata kwenye album ya The Kid You Know, hivyo hivyo ulifanya show ya kwanza Mlimani City, show ya pili ukaifanya Warehouse. The same kwenye album hii. Umefanya show, umefanya kama listen party ulifanya ile ya Tips Coco kule Coco Beach, ulifanya usiku ile kina Harmonize wakaja. Ya pili ukafanya show Warehouse. Bro, katika album yako yenye quality kubwa my brother, haitoshi. Haitoshi. Na hiyo kitu lazima mimi nikwambie my brother. Mwaka 2024 at least kidogo ulivuka ukaenda Nairobi, ukaenda Kenya. At least hii album ingetakiwa ikuchukue ikupeleke Nigeria. Umefanya collab na Patoranking, Ghana na King Promise, Uganda Joshua, Rwanda Ele. Yaani ni sehemu ambazo ungetakiwa kufika ukifanya tour yako ya album. Uende Nigeria kwa sababu una collab na Patoranking, akusaidie kutafutia mashabiki huko. Ukienda kule unatengeneza fan base bro. Yaani Marioo haiwezekani. Yaani hiki lazima nizungumze. Haiwezekani my brother. JAIVAH ana uwezo wa kufanya tour vile Nigeria wapi? Lakini Marioo hufanyi hii. Na wakati una project kubwa sana. Yaani siongee kwa ajili ya kumpraise JAIVAH. No. JAIVAH akafanya tour kali. Na ana ngoma moja tu kautaka. Tour Nigeria na anarudi sasa fanya kama kwake. Wewe una album, even hata kwenda una collab na Patoranking. Ghana una collab na King Promise. Uganda una collab na Joshua Baraka. Rwanda una collab na LA. Why usifike huko kufanya promo ya albamu yako ndio kutafuta mashabiki bro? Kwa nini kila mwaka hivyo hivyo tu? Kila mwaka hakuna mabadiliko bro. Mimi siongee kwa ubaya my brother. Siongee kwa ubaya. Be careful. Yaani kwa mfano wasanii ambao umefanya nao kazi, JAIVAH, CHINO, wana uwezo wa kuja kwenda juu zaidi nje kimataifa haraka kuliko Marioo. Kwa sababu Marioo, you have, unajiamini sana na talent ulionayo. Yaani hiki lazima nikizungumze my brother. I don't know utanichukia. Mimi sawa. Marioo kuna ile confidence unayo kwa sababu ya talent ulionayo inakupa jeuri. Sio kitu kizuri bro. Hiyo ndio nakupa ile mimi najua. Lakini watu ambao hawajui wanajua kabisa wao ni tia maji tia maji, wana uwezo wa kupaa zaidi. Nazungumza wale kwa sababu ni watu wako wa karibu, umefanya nao kazi kwa ukaribu. Album yako ilikuwa na ratiba ya kufanyiwa promo kote katika mikoa 10 Tanzania au 5 Tanzania. Unatoka nje katika nchi 2 au 3. Kenya unafanya show kwa ajili ya album, unaenda mataifa tu ya karibu hapa, Rwanda na Uganda, unaenda labda Ghana na Nigeria kama utaweza, kwa sababu yale mataifa ni magumu. Unaanza kutengeneza mashabiki wapya. Na mind you, wimbo wako wa Nairobi umefanya vizuri Kenya, hata kwenda kufanyia hata media tour, hata kwenda kufanyia hata tour, hata kuiandalia mkakati kwamba Nairobi tour, unaenda Uganda, unaanzia Tanzania, unaanzia hata Zanzibar, wherever, hata mikoani Tanzania hapa hapa, unaenda Uganda, unaenda Kenya, unaenda wapi. Ni wimbo ambao ni mkubwa, yani Nairobi. Nairobi ni wimbo mkubwa sana. So hiyo confidence ambayo unayo kweli, una confidence nzuri sana, lakini itakupeleka wapi? Kwa sababu mziki ni strategy bro. Mziki hauhusiani na talent peke yake.
Mziki ni strategy. Leo hii JAIVAH ukienda Nigeria mpaka Asake, mind you, Asake, Burna Boy wanaimba wimbo wa JAIVAH wakautaka. Lakini wala watu wana habari na wala mwamba katulia tu. Burna Boy, Asake, Mr Flavour na mastaa wengine wakubwa Nigeria wanaimba mtoto kauta, mtoto kauta. Siongei kwa ajili ya MARIOO kushindanisha na JAIVAH, najaribu kuonyesha strategy ambazo jamaa kaziweka. Mimi nazungumza hiki my brother Omari kwa sababu mimi nilikuwa nakuona kabisa huu ni mwaka wako. Baada ya album nilikuwa naona kabisa tunakuja kuwa busy na schedule ya MARIOO, lakini wala wala wala. So bro, hiyo ni mbaya sana kwenye mziki wako. Huu mziki una muda, mziki una miaka michache sana kuwa kwenye form. Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ukiwa msanii, mwanamuziki, kuwa kwenye form haizidi miaka 10 tu. Sasa wewe angalia kwenye muziki uko miaka mingapi? Labda uwe wewe ni kichwa ngumu kama hao kina Diamond kina Ally Kiba, lakini asilimia kubwa hiyo miaka unashangaa na kuja mtu mwingine. So huu ni wakati wako, unautumiaje? Huu ni wakati wako, unautumiaje? Tunaanza kupandishia tena album ngoma. Album ngoma. Just tujifunze basi. Kwa mfano, mtu kama Wizkid. Wizkid baada ya kutoa album yake alicancel collab zote. Jamani, mpaka nifanye promo ya album yangu. Simple. Sisi msanii unatoa album. Baada ya wiki, mwezi, unapewa collab nyingine na msanii mwingine anakushirikisha. Sasa sisi tunahamisha mawazo, tunahamia kwenye ngoma mpya. Hii album yako tunaachana nayo. Sawa, Tanzania tunahitaji tusipasahau. Lakini Tanzania tumetosha. Hakuna kitu utatuprove my brother. Si lazima tuzungumze nini utatuambia tena MARIOO kwamba sisi tuamini MARIOO ni mkali. Hapa una cha kutuambia MARIOO. Tunahitaji ushindani wa muziki wako. Ulikuwa na haja gani ya kufanya collab na nani? Na Patoranking? Kama mashabiki wameupenda wimbo wangu wa Nigeria, watakuona wewe lini? Ulikuwa na haja gani ya kufanya kazi na King Promise wa Ghana? Okay, ulikuwa na haja gani ya kufanya kazi na Joshua? Joshua Baraka wa Uganda. Ulikuwa na haja gani ya kufanya kazi na Ele wa Rwanda? Kulikuwa na haja gani? Yani labda mimi niulize. Kulikuwa na haja gani? Maana yake ni kwamba nikifanya collab na hao wasanii, nina uwezo wa kwenda kufanya media tour kwao. Basi usifanye tour ya kufanya show. Nenda media tour. Bro, muziki ni strategy. Muziki sio tu kuimba, kuingia studio. Unawaza MARIOO yuko na watu gani? MARIOO anafanya kazi na nani? Watu gani wanamzunguka MARIOO? Je, wanamshauri nini? Kwa sababu mimi niwaambieni kitu moja, msanii kufanikiwa sio kazi yake peke yake. Management, lakini na yeye yupo kwenye management. Watu gani wanamshauri? Wanamshauri nini? Yaani mimi najiuliza kitu moja. Watu gani wanamshauri MARIOO? Na huwa wanamshauri nini? Yaani wako wanamwambiaje labda? Yaani wakikaa. Okay, tunaweka strategy za kufanya promo ya kimuziki. Huwa wanamwambiaje Omari? Mipango gani mnaiweka? Yaani nyinyi mnaongea kwamba MARIOO leo tufanye collab na Moko au bro, collab collab collab. Mwisho wa siku utakuwa cheap. Collab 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 collab. Bro, mwisho wa siku unakuwa cheap. Kuwa cheap ni nini? Watu wanakuzoea. Kila mtu collab. Sasa ukishafika stage hiyo, sahau tena kuhusu hizi nafasi ambazo unazo. This is your time bro. Strategy zako zikoje za kutoka kwenda kufanya tour ya album yako, media tour ya album yako nje ya East Africa? Tena sio nje ya Kenya na Uganda. Sababu wewe sehemu zako ni Tanzania Nairobi, Tanzania Nairobi, au Dar es Salaam Nairobi, Dar es Salaam Nairobi. Sio sehemu tu ambazo wewe unatakiwa upeleke muziki wako. Uganda utaenda lini? Kongo utaenda lini? Burundi utaenda lini? Rwanda utaenda lini? Wewe unahitaji kukua my brother. Hii ni 2025 bro. Kwa sababu sasa hivi ilipofika kwenda kufanya media tour na Kenya, hiyo sio movement ya kimataifa tena. Kenya ni nyumbani hapa. Yaani inakuwa sasa sio movement ya kimataifa. Wewe ni msanii mkubwa my brother. Mimi sijui MARIOO huoni ukubwa wako. Kwa huwezi kuona ukubwa wako sababu hutoki. Wewe ni mkubwa, nenda hizi nchi za East Africa. Wewe ni mkubwa, nenda Congo. Wewe ni mkubwa my brother. Nenda Burundi, Rwanda. Wewe ni mkubwa. Nenda Uganda. Wewe ni mkubwa. Je, una utumiaji wa ukubwa wako? Kuna wakati utapita MARIOO, watu watakuona wa kawaida. Sasa huo wakati watu wanakuona wa kawaida, wewe unazinduka. Ndio utakuja kuona watu wananiloga kama wasanii wa baadhi ya wasanii wa Kongo. Nalogwa, nalogwa, unapata depression, unaanza kuharibika kimuziki. Huo muda unashtuka pap na watu washaanza kukususa. So muda huu watu wanakopa sikio, badilika my brother, we have that time.
Albamu yako ni bora sana, katika album bora ni ya MARIOO The Godson, lakini hujaitendea haki. Hujaitendea haki. Strategy ilikuwa ni kwamba ufanye tour katika mikoa mitano mpaka 10 Tanzania. Haya, umeanza Dar es Salaam The Godson Tour. Kimya. Kimya, na sasa tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi. Maana yake imeisha hiyo. Ungeenda Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya, mkoa mwingine wa kiburudani ni wapi? Kigoma, mkoa mwingine wa kiburudani labda Moshi, Mtwara, Zanzibar, sehemu za kiburudani ambapo kuna mashabiki wengi wa kwako. Yaani ungezunguka hata mikoa mitano tu Tanzania. Majiji yote matano wewe nenda Tanga. Bro, utapata watu wengi. Hapo ukishafanya maji matano, unatoka nje hata nchi mbili au tatu. Huwezi kuanza na nchi 10. Kenya ushaenda hapo. Uganda hujai kwenda pale kufanya hii media tour show yako. Haya, ushai kwenda umefanya collab, lakini kwenda official kwa ajili ya album. Rwanda kwenda, Congo kwenda pale, Burundi kwenda. Tafuta taifa moja Afrika Magharibi. Nenda Ghana, nenda Nigeria, taifa moja tu. Bro, ndio tunavyoenda 2026 tena mwaka unabadilisha. Sasa miaka yote my brother pale pale. Miaka yote pale pale. Miaka yote pale pale. Hata muziki utapiga hatua vipi Omari? Muziki wote utapiga hatua vipi Omari, my brother? Mimi sijui strategy zako, lakini mimi nakukumbusha my brother, sio kwa ubaya. Nakukumbusha tu ndugu yangu. Haya, tukutane next time kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time. Ciao.